Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwamba Mungu anaendelea kusimama na sisi, anaendelea kutuongoza, anaendelea kututetea na kutupigania katika maisha. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, ni ishara kubwa ya kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka. Tasoma sura ya 12 mstari wa 37 hadi 42. Waisraeli waliondoka mjini Ramesesi wakasafiri kwa miguu kuelekea Sukothi. Walikuwa wanaume wapatao 600,000 licha ya wanawake na watoto. Kulikuwa pia na kundi la watu wengine walioandamana nao pamoja na mifugo mingi, kondoo na ng'ombe. Kwa kuwa walikuwa wameondoka Misri kwa haraka, hawakuweza kutayarisha chakula cha safarini, ila tu ule unga uliokandwa bila kutiwa chachu. Basi wakaoka mikate isiyotiwa chachu. Waisraeli walikuwa wameishi nchini Misri kwa muda wa miaka 430. Katika siku ya mwisho ya mwaka wa 430, siku hiyo hiyo maalum, ndipo makabila yote ya Mwenyezi Mungu yaliondoka nchini Misri. Usiku huo ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili kuwatoa Waisraeli nchini Misri unapaswa kuadhimishwa na Waisraeli wote na vizazi vyao vyote kama usiku wa kukesha kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Usiku huo ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili kuwatoa Waisraeli nchini Misri unapaswa kuadhimishwa na Waisraeli. Kuna usiku special, usiku ambao ni tofauti na usiku mwingine wowote, kwa sababu ulikuwa usiku ambao Mungu alikesha na nia moja, nia ya kuwatoa Waisraeli nchini Misri. Nia ya kuwatoa Waisraeli nchini Misri. Nia ya kuwatoa Waisraeli nchini Misri. Sasa ni usiku wa kipekee, ni usiku wa ukombozi, ni usiku wa kutoa watu kwenye vifungo. Kwa hivyo Waisraeli ni taifa teule, taifa lake Mwenyezi Mungu, taifa tofauti.
Mpaka Mungu anakesha kwa ajili ya Waisraeli ili awatoe Misri. Ili aweze kuwatoa wapi? Misri. Usiku wa utofauti, usiku wa kukombolewa. Wana Padre Pio, Mungu anakesha kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Sisi ni watu wa dhamana kubwa. Ndio maana Mungu anachukua muda kukesha ili kukuondoa katika vifungo, ili kukuondoa mahali pagumu, ili kuondoa mahali unaumia. Waisraeli walikuwa kwenye utumwa na wakafanya kitu kimoja, walimlilia Mwenyezi Mungu. Walimlilia nani? Mwenyezi Mungu. Tunapomlilia Mwenyezi Mungu, anatenda, hutenda, hubadilisha, hufungua njia, hufungua njia. Mungu hataki tukae kwenye mateso, tukae kwenye hali ambayo sio. Mungu hataki tukae kwenye mateso, tukae kwenye hali ambayo sio mzuri. Kwa hivyo tunapomlilia Mungu huchukua hatua. Tunapomlilia Mungu anachukua hatua ya kutukomboa. Anachukua hatua ya kuhakikisha kwamba hatuko tena kwenye utumwa. Hatuko tena kwenye utumwa. Anachukua nini? Hatua. Sasa Waisraeli walipomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu akawatumia Musa, na haikuwa rahisi kwa Farao kuwaachilia Waisraeli waondoke.
Haikuwa rahisi, lakini iligharimu mkono wa Bwana, mkono wake Mwenyezi Mungu, mkono wenye nguvu. Ndio maana tulikuwa na mapigo na mpaka kwenye pigo la 10 kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza wa Misri. Hapo ndio Farao na nchi mzima ya Misri waliachilia Waisraeli. Neno la Mungu linasema ukisoma hiyo 12 mstari wa 29 inasema, mnamo usiku wa manane Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Wote walikufa tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, mrithi wa ufalme, hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa gerezani. Hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama nao walikufa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena unaposikia Mungu alikesha kuwaokoa, kumbe alikesha akipambana na maadui, akipambana na watesi wa Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe wanapata pia tuwe tunakuwa na maombi usiku, ni unakuanga vita vingi. Unapoamka usiku kusali, kuna vita vingi. Ni wakati au ni muda mzuri wa mapambano. Kati au muda mzuri wa nini? Wa mapambano. Muda mzuri wa nini? Wa mapambano. Tuwe tunaamuka tunasali, ni wakati wa mapambano. Mungu ametuonyesha. Mungu ametuonyesha kwamba inatupasa kutenga muda wa kupambana. Kutenga muda wa kufanya nini? Wa kupambana. Tunapotenga muda wa kupambana na kusali, shetani hatatufikia. Kwa hivyo baada ya haya yote, haya mapambano, Waisraeli waliondoka mjini Ramesesi wakasafiri kwa miguu kuelekea Sukothi.
Walikuwa wanaume wapatao 600,000 licha ya wanawake na watoto. Kulikuwa pia na kundi la watu wengine walioandamana nao pamoja na mifugo mingi, kondoo na ng'ombe. Kumbukeni kwamba Waisraeli hawakutoka bure Misri. Hawakutoka bure. Ukirudi ukisoma mstari wa 36 hiyo sura 12 unapata kwamba naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali yao. Hautatoka bure, hauwezi ukatoka bure. Utatoka na baraka fulani katika mikono zako. Utatoka na baraka katika mikono zako, kwa sababu Mungu atafanya maadui zako wakupende na wakuzawadi. Mungu atawalazimisha wakuzawadi. Hautatoka bure, hautatoka bure. Kwa hivyo Waisraeli walitoka na mali. Kwa kuwa walikuwa wameondoka Misri kwa haraka, hawakuweza kutayarisha chakula cha safarini, ila tu ule unga uliokandwa bila kutiwa chachu. Basi wakaoka mikate isiyotiwa chachu. Mungu anaweka kwenye safari ya ukombozi. Wana Padre Pio, utumwani sio mahali pazuri. Maisha ya kukaa kwenye utumwa sio maisha mazuri, sio maisha mazuri. Waisraeli walikuwa wameishi nchini Misri kwa muda wa miaka 430. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni kwamba Waisraeli ilifaa wakae utumwani zaidi, wakae utumwani kwa miaka 400, lakini saa hizi wamekaa zaidi ya wamekaa 430, wamepitisha. Unajua muda wako wa mateso umepita, muda wako wa kusumbua, yaani umepitisha. Haitakani ukuwe bado uko kwenye hiyo hali. Inatakana utumwa huo umeisha.
Hiyo hali ngumu hiyo imeisha. Uwe unaishi maisha tofauti. Miaka ilifaa ikuwe 400. Saa hizi tunaongelea 430. Shetani anataka arefushe muda wako wa mateso na tunakataa. Muda wa kuumia na tunakataa. Muda wa magonjwa na tunakataa. Takana uwe ushapona, ushapata nguvu, ushapata kazi, ushapata sijui nini. Lakini shetani napata anajiendeleza na mambo yake. Pata anaendeleza mambo yake. Lakini tunaomba Mungu tunaposali siku ya leo iwe siku ya mwisho ya utumwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaenda kukesha juu yako. Mwenyezi Mungu anaenda kukesha kwa ajili yako ili aweze kukuondoa kwenye hiyo hali ngumu ambayo unapitia. Wana Padre Pio, yaani Mungu anakesha kwa ajili yako. Kwangu unaona ni jambo la baraka sana, ni jambo la kututia moyo, ni jambo la kutupa matumaini makubwa, jambo la kututia moyo. Wewe, mimi, sisi wote wana Padre Pio tuko na dhamana kubwa. Ndio maana hata Mungu anaamua kukesha kwa ajili yetu. Ndio maana Mungu anaamua kukesha kwa ajili yetu ili kututoa kwenye hali zetu ngumu. Kama Mungu anaamua kukesha kwa ajili yetu, si uweke bidii na wewe katika maombi. Eka bidii katika sala. Eka bidii katika kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Eka bidii katika kumlilia Mwenyezi Mungu. Tunapoweka bidii, tukiweka bidii na Mungu na ameweka bidii, anakesha. Msicheze na kukesha. Maana hata watu wengine watakwambia, mimi sijaienda kesha hata siku moja. Utasikia mtu mwingine akikwambia, kwa nini? Mimi nakuanga na usingizi mwingi. Sasa Mungu siku ya leo anakesha kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili atuondoe utumwani, ili atuondoe kwenye mateso, atuondoe kwenye hali ambazo ni ngumu. Kuna mtu anayetujali, kuna Mungu anayetujali, ambaye anataka kubadilisha hali zetu zote ili tuwe vizuri. Kwa hivyo tuombe Mungu siku ya leo, wana Padre Pio. Mungu anakesha na anaenda kukesha na kututoa kwenye hali zetu ngumu. Letu ni kumtumainia Mungu na kumsadiki Mungu. Nasi tujiunge na Mungu kwenye kusali, kwenye kukesha, tukiomba Mungu aweze kujibu maombi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwa ajili ya kila mwana Padre Pio. Kwa njia ya kipekee, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha wana Padre Pio nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wake Mwenyezi Mungu, Roho wa kuondoa mabaya, Roho wa kuondoa magonjwa, Roho wa kuondoa vifungo, Roho wa kuondoa watoto wako kwenye utumwa. Mungu, watoto wako wamekuwa kwenye aina nyingi ya utumwa, hata wamepitisha muda katika ya mateso. Tunaomba usiku wa leo ukawaondoe katika ya mateso, ukawaondoe katika hizo hali ngumu. Wafungulie tu njia. Wape kibali, wape ushindi, wajaza na mema. Kula ambako mwovu shetani ameshikilia maisha yao, naomba Mungu kawaondoe huko. Utumwa wa magonjwa, utumwa wa ufukara, utumwa wa kutokuwa na amani katika ndoa, utumwa wa vitu vingi, kawaondolee na waondolee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatembee, kawape ushindi katika maisha yao, kawape ushindi katika kila jambo ambalo wanafanya. Baraka ziingie katika mikono za wana Padre Pio. Kweli Mungu, usiku wa leo uwe usiku wa ukombozi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, Nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio endelee kutuombea na Mama Bikira Maria pia aendelee kuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.